This is special for you.
Kusikia vizuri sana. Mimi chama yangu niko kwa Azimio, nilikuwa kwa Azimio wakati tulikuwa tukipiga kampeni zetu, tukijua who can be the right person to rule this country as fifth president of the Republic of Kenya. Na ndio naona kidole yangu mpaka wa leo sijai kuiosha ishe, juu zile kazi nilifanya sikuielewa. For one, uchaguzi haikuwa na mambo mengi na ilikuwa mzuri sana, lakini mahali tulikuja tukasikia hatuelewi na hatuko pale ni kulingana na matokeo ambayo matokeo mimi nikiongea haya, ambayo matokeo padi yangu nikiangalia mimi kule ya kwanza nilipiga 31st September 1992 nikapigia the late mwana Matiba, lakini hapa hakuna haja ya tudanganyane. Mimi nilisikia mambo ya 34A ambaye naelewa kazi yake, nikaelewa mambo ya 34B, nikaelewa na ambaye naelewa kazi yake. Kufika pale kwa 34C ambaye ni presidential resort ikakuwa pale sasa ndio maneno yalitokea pale. The reason why najua kawaida we have 7 commission officials in the IEBC ambaye kiongozi wao ni Chebukati na mwingine pale, na sielewi vipi ambaye wengine walikuwa Serena na wengine wakakuwa Bomas. Hiyo ni swali tunajiulizaga kubwa sana sisi kama Wakenya. Hata hapo sitaongea mambo ya Azimio kama Wakenya, juu tuna uhakika ya kwamba wote komishina 7 wangekuwa pale. Wangekuwa pale kwa nini? Nchi yetu imekuwa na moto kutoka 92, 97, 2007 ikalipuka kama nuclear atomic pale Japan. 2017 tunaelewa vile kulienda, na sasa hii bado Mkenya ameelefuka na Mkenya hataki kurudia hiyo ujinga vile mwenzangu amesema, hataki kurudia hiyo ujinga. Juu kama sasa hii ukiangalia hawa watu wako hapa, watu hawashindagi hapa, lakini siku hizi hata ukija saa 12 asubuhi utawakuta wapi? Utawakuta pale. Ni kwa nini? Watu wengi ni wa jua kali sector, na hawa watu wanaendaga kuuliza kibarua, mwingine ni fundi, mwingine ni mtu wa mkono, unasikia? Na mwingine ni mtu wa mkono. Saizi hakuna mtu anapandisha gorofa yake kama hii. Juu kama matini yanatoka nje hakuna yeyote atalete. Investor hawezi kuja. Juu hajui final kutakuwa namna gani. Na siasa zimeharibu nchi nyingi sana. Zimeharibu nchi mingi sana. Kwa hivyo sisi tunaomba sana na tunataka sana. Zaidi ni kuomba, hatutaki mambo ya kurudia. Tunaomba judgment itoke vizuri. Ambaye judgment yetu mimi nikiangalia kwa mfano kwa ufupi iwe count. Kama unaelewa hivyo ni kusema nini? Because I remember Chebukati alisema pale the registered voters in Republic of Kenya were 22 million. The casted vote was 14 million. Hakuna mahali alisema 14 million 100 and whatever thousand. Hakuna mahali alisema 14 million 100, no, 14 million and 1, 14 million and 20. Kwa hivyo alisema the exact figure. Umenishika vizuri pale? Na tukisema pale hatutaki tuje tuambiwe 14 million. 14 million and whatever, because yeye mwenyewe hakulazimishwa afanye nini? Alisema the exact figure. Na tuko na mfano wa mbunge mmoja amechaguliwa pande ya Mombasa, sikumbuki vizuri ni wapi. Kwa mfano ule mbunge, kwa mfano alikuwa na kura 3923. Mwenzake pale akawa na 390,000, 3924, akakuwa defeated with one vote. Ni kweli ama ni mimi nimesema hivyo? Kwa hivyo pale ile ni kama reference. Hiyo itaweza kuwekelewa pale kama reference because we don't want tuambiwe at equivalent ama approximately. We want the exact figure. Raila Amolo Odinga as my presidential candidate alikuwa na 6,000, 6,999,000 and whatever figure there. William Samoei Ruto alikuwa na 7 million 176. Total him and Raila 114 million 100 and something. We have Wajackoyah, we have Mwaure and we have rejected vote. Zilitoka pande gani? Sasa hiyo swali sisi tunajiuliza mahali zilitoka tuambiwe.
Na tukiambiwa mahali zilitoka turidhike, tutakubali ushindi wao. Lakini kuambiwa maneno ya fika ati zilikuja hivi whatever hela hiyo, hapo hapo hiyo tunaomba Mungu sana, juu hatutaki kurudia shida ingine. Cause CHEBUKATI is the only whatever. Na vile alifika pale ku announce presidential result, ule alikuwa anataka, alitumia sheria ya Mwarabu, ambaye sheria ya Mwarabu inakuwa hatari kubwa sana. Juu Mwarabu ataweza ingia mahali alipue watu 50,000 na yeye ajiuie pale. Juu yeye ni mtu amesomea nini? Islamic law. Unaona? Sasa hivyo CHEBUKATI ndio alifanya. Juu hangeenda pale atangaze ile kitu. Angesema I am not ready. My commissioner not here. So I don't want to put my country in fire. Kwa hivyo ile kitu alifanya, walikuwa wanapiga ile mahesabu ya na kule nyuma 92, 97 pale, wakakuta watu si wale. Within no time kungekuwa mambo mengine haijawahi onekana. Na ndio mliona wa presidential candidate hakuongea, wale walikuwa pale wanne ndio walianza maneno. Siku ya asubuhi hakuongea, wale wanne wakaendelea na ile maneno. Yeye tulimuona akiongea akiwa KICC plus his team member wote, na wakaongea na tukamsikiza. Sisi tukasema hatutaki mambo mengi, we want the thing to be vile tulianzia. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Nchi ni yetu, nchi yetu ina baraka. Ndio mnaona mpaka bara la Afrika nchi yetu imebarikiwa. Ndio mnaona mpaka mainvestor wakitoka Ulaya, watoke kila pahali, mtu amalize shughuli zake anakujaga kukaa hapa. Shauri kule kwao hawana Mchina anakuajiri leo, lakini hataki kurudi kwao, anataka kuinvest wapi? Hapa. Kwa hivyo tunaomba wale watu tafadhali, tunaomba sana wasituharibie mambo yetu ya Wakenya. Juu Kenya hakuna mtu anagojea ya bure. All the people are hardworking. Kwa hivyo tunaomba sana judgment hii itoke vizuri vizuri. Thank you.
And through what I observed different things. And when it comes to the time when the presidential result was announced, I was shocked because what I was expected did not take place. I was expecting Mr. Wafula CHEBUKATI, who is the IEBC chairman, to announce the result after having completed a total tally to voters casted. And there, what I saw in the Bomas was something which I commend and I disregard that such a thing should not happen. And it only happens because of Wafula CHEBUKATI. So we are cursing in a normal word which any layman language or man can understand, that Wafula CHEBUKATI has fallen. He has left his responsibility and using authoritative power to order, to announce the result which was not valid. Why do I say it's not valid? I would have been happy seeing fellow Kenyans celebrating the victory, but it was opposite. Why am I saying this? I was surprised seeing the four commissioners walking out, saying that they should not be part and parcel of the result. Yet, the result is to be given by the seven commissioners. And these seven commissioners, CHEBUKATI is one of them, and is only having additional responsibility just to give, as a returning officer, just to give the result. But the result must have come from the seven commissioners, including himself. So, Mr. Wafula CHEBUKATI had time to go and sit down with the commissioners. And after sitting down with the commissioners, he has to square the matter and ask them where the problem is. But because he knew himself that he had a presidential candidate who he was in favor of, and this is Dr. William Samoei Ruto. He hurried up announcing this after even the presidential agents have refused to do this. The Constitution spent it clearly, and he had almost around 1 day and some hours, if I'm not wrong. So I don't know why he was worried. And now, following what has happened to our countries, we are not happy. And if the Supreme Court could hear people's talking, I'm not taking side of Azimio, neither Kenya Kwanza, but mimi ni Mkenya. I would have waited for the result from, or the ruling from the Supreme Court that could come out with a different trend, because people have believed that the election comes and go. They steal and then there's no serious action taken against the chairpersons. So they take this constitution. I may say that they sit on the constitution because the constitution tried to favor them or to protect them, which of course the Supreme Court should look into this and come out with a clear verdict and clear laws that if Mr. Wafula Chebukati is found tampered with the result together with his people, neither from the Kenya Kwanza, because they're the people who are sued, if there is any mistake they have committed, then the people of Kenya should hold them responsible. And we are not happy at the moment. If you can see people gathering here, they don't have even something to eat. Why? This is because of Wafula Chebukati. If Wafula Chebukati had taken into account what the Chief Justice, the former Chief Justice, Maraga, did, then Wafula Chebukati could have not involved himself in the activity, in this good and filthy result that he has given. Because by now we could be expecting Kenyans to move on, but we cannot move on because cases, so many, several cases are at the Supreme Court. And as a person, a Kenyan himself, I feel very, very, very disappointed by Mr. Wafula Chebukati, because I remember Madam or Justice Martha Koome trying to warn Wafula Chebukati and his commission that they should conduct election which is free, fair, and credible. But this is because of the pocket. I'm talking as a Kenyan because the Kenyans, they believe in pocket. Issued out money, issued out money. That is what they said. Issued out money. So if you can't issue money, give out money, then you cannot give some. You cannot give in something, because Kenyans themselves are trying to, I'm trying to bring what is not in their heart. So as the people of Kenya, keep quiet. As the people of Kenya, we are talking with a lot of bitterness because we want Kenya to change. We want to do away with tribalism. We want to do away with corruption. We want our economy to grow. But the economy will not grow if there are some of the people or the tycoons or people who use their powers to or use their power and money to buy leadership. We won't accept that. I'm not supporting Raila, neither supporting anybody else. But I'm not happy with what I saw just from the people of Kenya Kwanza during campaigning season.
As I said, we are expecting the inauguration of William Samoei Ruto as Hustlers, as Kenya Kwanza at all. The best thing, Kenyans, we must maintain peace in the first place and expect the deficit of the court. I finish.
Wewe ama huyo? Ni wewe. Kuja kuja niongee. Ah, ulikuwa umeongea, ulikuwa
Sasa kwa maoni yangu, kwa hii uchaguzi yenye ilikuwa, Kitu ya kwanza tuliangalia sisi, tuliamuka asubuhi tukapiga kura mzuri, tukaachia wengine. Lakini sasa imefika hapo kwa IEBC, shida imetokezea huko. Na hii shida sio ya kwanza. Hii shida imekuwa 2013, 2017 na tena imerudia hapa. Na ikienda kwa court hakuna kitu inafanywa. Kitu ya kwanza sisi tunataka tujue hii court itahukumu hii kitu namna gani, itapeleka namna gani. Na ikiwa itapata kuna uwezi au kuna vile wanasema ilikuwa, wafanye nini jambo. Ikiwa mwizi amepatikana, hata 2017 mwizi alipatikana. 2022 nao ikiwa itapatikana, itafanywa namna gani? Ikiwa atapatikana afungwe, ndio ikuwe funzo kwa wafanini, kwa wapiga kura.
Asante sana.